Matatizo
The beginning of many problems
kinapandwa mtu anapozaliwa.
is planted when someone is being born.
Na watu wengi leo matatizo yao hayajaanza leo, ila matatizo yao yameanza wakiwa watoto.
And many people today, their problems, they have not started today, but their problems started when they were young children.
Lakini kutokana na wazazi wetu, inawezekana wakuwa na neema hii ya wokovu,
But according to our parents, it might be happen that they not get this grace for salvation.
ama wakujua mafunuo haya ya wokovu.
They did not know this revelation of salvation.
Hawakuweza kushughulika na matatizo hayo tukiwa watoto.
They were not able to deal with these problems when their children were young.
Tumekuwa tukajikuta tuko kwenye matatizo makubwa.
We have grown and find ourselves we are in big problems.
Mtume Petro anasema
Apostle Paul says
kwenye sura yake ya waraka wa pili wa Petro,
in 2 Peter
sura ile ya 3 mstari wa 9, anasemaje?
chapter 3, verse 9, he says,
Anasemaje? Sura ile ya 3 mstari wa 9, you may read.
Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9.
Ndiyo.
Biblia inasema Bwana hakawii.
Ndiyo. Bwana akawii. Maana yake Biblia inaposema Bwana akawii, maana yake hakuna tena muda wa kukawilishwa juu ya yale atakayo kuyatimiza.
when the Lord says he's not slack concerning anything, it means there's opportunity for him to fulfill what is going on.
Unaona? Ehe, endelea.
Bwana hakawii ya
Bwana akawii kutimiza ahadi yake. Ahadi ipi? Ya kurudi kwake. Ehe.
The Lord is not slow in keeping his promise.
kama wengine wanavyokudhani kukawia,
Kama wengine. Unajua bado kuna watu tulivyo leo, dunia tunayoishi, bado wanafikiri Kristo anaendelea kukawia kurudi.
You know, there are people who are today in this world, they think that Christ is being slow to come back.
You are wrong.
Umekosea.
Kristo anasema wengine wanavyodhani kwamba atakawia.
The word says, as others think that the Lord is going to be late.
Nataka nikwambie hatuko kwenye majira
I want to tell you, we are not in seasons
ya kushughulika na watu kuja kanisani.
of dealing with the people to come to church.
Tuko kwenye majira ya wewe mwenye pumzi kukimbilia kwa Bwana.
We are in seasons of you who is alive to run to people.
Ni jambo la kunishangaza leo
It's something that is surprising.
kama bado kuna makanisa
If there are churches that
ambayo tunaendelea kupambana na kutafuta miujiza mikubwa na kadhalika
we are still fighting and looking miracles, big miracles,
bila kuandaa watu kwa ajili ya Kristo.
without preparing people for the coming back of Christ.
Jambo la miujiza alimpeleki mtu mbinguni.
The things of miracles are not taking anyone to heaven.
Jambo la miujiza ni kuwavuta wana wa Mungu na kuwavuta wasiomjua Mungu kuweza kuona ile miujiza na kumjua Mungu.
The thing of miracle is about pulling people, pulling those who don't know the Christ Jesus, to see the miracles and know Lord Jesus.
Sio kila wakati
It's not all the time.
tumepewa kalama za miujiza, tumepewa kalama za uponyaji, tumepewa kalama za kutambua roho.
We have been given.
Lengo ni kuwavuta walioko nje waingie ndani, wanapoyaona matendo makuu, wanapoona ishara, waweze kuamini kwamba Yesu yupo hai.
The main agenda is to bring people back to Christ. When they see these big miracles, that they might believe that Lord Jesus is there.
Na wakishaamini wanatakiwa kuwekewa misingi na kuandaliwa kwa ajili ya Kristo kurudi.
And when they believe, they should put foundations and be prepared for the coming back of Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Miujiza ipo
Miracles are there.
na mingi utaona inatokea hata leo.
And many will see happening even today.
Kufunguliwa kupo
Deliverance is there.
na utaona zinatokea hata leo.
And you see many deliverance.
Kukemea mapepo kupo na utaona kunatokea hata leo.
Rebuking demons is there. And you see happening even today. Hands of the sick is there.
Kuweka mikono juu ya wagonjwa na kupata afya kupo na utaona baadhi yao wakiwekewa mikono na kupata afya leo.
And getting well is there. And you see people being laid hands on and be well.
Lakini msingi wa mambo yote ni kwa habari ya kurudi kwake.
But the main foundation is about the coming back of Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuwa hapendi, endelea.
Because
bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee.
Ndiyo. Kuvumilia kwenu.
our patient,
Ninashangaa leo kanisa la leo halina uvumilivu, ndugu zangu wapendwa.
I'm surprised that today's church doesn't have patience.
Mtu akisali mara moja mara mbili,
When someone fellowships one or twice,
wiki ya kwanza amefuata apate kazi,
the first week is coming to look for the job.
umemwombea kazi haijapatikana,
You have prayed for the person and he has not yet received the job.
hawezi vumilia, anahamia kwingine.
You don't want to be patient. You move to other churches.
Anasema mimi pale nimeombewa sijapata kazi.
You say they have been prayed for, but I have not seen any miracle.
Naomba nikuulize, kazi hata ukifanya kazi za mabilioni, ukifika miaka 60 una retire.
I want to ask you a question.
Ukifika miaka 60 unapumzika.
When you are 60 years, you retire.
Maisha yako uliyafanyaje hapo?
What do you do with your life?
Maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu
The Bible says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness,
na haki yake, na mengine hayo mtazidishiwa.
and others you shall be added upon.
Tamanio langu
My desire
ni kila mmoja kumtafuta Mungu katika kipindi tulicho nacho.
is everyone to look for the Lord.
Haleluya. Anasema hapendi hata mtu mmoja apotee.
He doesn't see anyone being lost.
Kwa huu ndo msingi wa matatizo.
So this is the foundation of many problems.
Ndio maana kila siku yanaibuka mapya.
That's why every day we have new things arising.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapoleta
Because when God gives or brings,
mategemeo yake anakuwa anaona kwamba okay,
his agenda is to see that
maybe katika hili watu watakumbuka, watageuka.
maybe people will remember and come back to him.
Sasa watu hawageuki, analeta lingine, analeta lingine, analeta lingine.
But people doesn't want to come back. They bring others. He brings another thing.
Na kama watu hawabadiliki, yatakuja mazito kuliko haya.
And if people, if are not changing, there shall come many heavy problems.
I tell you the truth.
Nakwambia ukweli.
Injili ya hivyo kanisani ilishaacha kuhubiriwa. Vyanzo vya matatizo yake walisema haya, taanza kutaja mapepo, mamizimu, mani. Sawa, hayo yote yatokanayo na nini? Na dhambi. Mizimu inatokana na nini? Si dhambi zilizofanywa huko nyuma watu wakaabudu yasiyoabudiwa. Mapepo yanatokana na nini? Dhambi.
What brings demons is because of sin.
Mchawi anaweza kukuloga wewe umesimama na Kristo?
How can a witch bewitch you, the one who is standing with Christ?
Haiwezekani, kwani yeye anataka kufa? Watu wengi sana
Many people,
wanatakiwa kuongozwa sala ya toba upya.
they should be led the prayer of repentance.
Siongelei dini ya mtu,
I'm not talking about
siongelei dhehebu lako, siongelei kuwa mwana Omega, naongelea habari ya wokovu.
you being a church member, but about salvation.